The name of Jesus. The mindset of a winner ni mindset ya kustahimili. The mindset of a winner ni mindset ya kudharau aibu. Ningekuwa sina nia ya mshindi, hii huduma isingekuwa hapa leo. Haleluya. Nimevumilia ya ndani na ya nje. Sema ya ndani na ya nje. Ngoja nikwambie, hauvumilii kitu ambacho hakuna. Acha niwaambie. Unajua hii furaha ya huduma hii ni nzuri sana. Lakini kitambo furaha ya huduma ifike mahali. Amen. Unaona Yesu akipiga magoti, anaomba, anasema, Baba, ikiwezekana kikombe kifike, kiniondokee. Tembelea wachungaji katika sehemu zao peke yao wakupatie story. Wachungaji wanaangukaga mbele za Mungu hivi. Anafika mahali anaanza kusema, Baba, hichi kikombe kiondoke. Praise the name of Jesus. Saa ile ninaongea na mke wangu, saa hiyo ni shujaa mkubwa sana. Maana lazima nimtie moyo, lazima aone tuna mahali tunaenda. Lakini saa ile niko mbele na Yesu peke yake. Namuuliza Yesu, si unajua umekawia, kuna nini kinaendelea? Yesu, Yesu, kuna maswali tunaulizaga Yesu tukiwa peke yetu, wachungaji. Unaongea kama yeye. Na uzuri Yesu anaelewa, maana hata yeye alikuwepo akisema ikiwezekana hii kikombe iondoke. Kwa nini alikuwa anasema kikombe kiondoke? Maana alikuwa amefika mwisho. Yaani hali yake ya ubinadamu imevunjika yote. Nafasi ya Mungu ndani yake ndiyo ilisema mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Wahubiri, kuna wakati unafikaga mahali nafasi ya ubinadamu wako inashindwa kabisa. Unasema Baba, nimefika mwisho. Lakini huko ndani unasikia hali ya Mungu ikisema no, you are making it, you are moving forward. Unaamka unaanza kuongea kwa lugha, unaongea kwa lugha, unaongea kwa lugha. Ukiamka hapo umejazwa tena. Ukija hapa kuhubiri watu wanasema pastor wetu ni bulldozer, katagi tamaa. Hii ni bulldozer, Mungu ulitupatia bulldozer. Haleluya. Lakini huyo pasa kuna wakati alikuwa mbele za Mungu amevunjika, ameisha, mpaka anasikia sasa hii ifike hapa, hapa ni mwisho, siwezi endelea. Lakini ile nia ya Mungu ndani yake inasema you are making it. Sema nia ya Mungu. Na nia ya Mungu ndiyo nia ya mshindi. Lazima ujifundishe kutegemea nia ya Mungu. Usitegemee nia yako, maana nia yako mara nyingi inaona mapito. Yesu alipuuza msalaba. Praise the name of Jesus. I am saying praise the name of the Lord. Niko na dakika kidogo nimalize. Leo ni Sunday ya mwisho ya mwaka, kwa hivyo sistahili kuhubiri sana. Lakini lazima nikusomee kitabu cha Ayubu 2. Ayubu 2. Acha tusome Kiswahili. Job chapter number 2. Job chapter number 2. Job chapter number 2. We are going to read it from verses 9 to 13. Job 2 verses 9 to 13. Biblia inasema hivi. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Yaani mke wa Ayubu alikuwa anamjua Ayubu ni mtu wa aina gani. Vile Mungu alisema ya kwamba ni mtu mkamilifu, mtu anayemcha Mungu, mtu ambaye asiyejua kuretreat, asiyejua kuchoka, asiyejua kukata tamaa. Hata mke wake alikuwa anaelewa mume wake ni wa aina gani. Ni watu ambao they must make it. Tell your neighbor, a mindset of a winner does not know what is to retreat. Mindset ya mshindi haijui kuretreat, haijui kukatishwa tamaa. Yaani mke wake akamuuliza, hata sasa bado umeshikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe Wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. 11. Basi ikawa hao rafiki za Ayubu watatu walipopata habari za mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Sema wakapatana, waende wakamtuliza Ayubu moyo. Praise the name of Jesus. Biblia inasema hivi, basi walipovua macho yao nao wakali mbali, yani walipotazama vizuri kwa makini, walipovua macho yao nao wakali mbali, wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Mstari wa 13, kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno. Nisikize, nataka nikupe taswira ya mateso ya Ayubu kidogo, kwa sababu saa ingine tunafikiria tu mateso ya Ayubu na tunamuongea shujaa, lakini hujawahi pata picha kamili. Biblia inasema hivi, baada ya haya mapigo yote yaliyomshukia Ayubu, akafiwa na kila kitu, kuanzia mifugo, ndege, wanyama wake wote, kuja watoto wake wakaisha, kila kitu kikaondoka, mashamba yakateketezwa na moto yakaisha, kila Ayubu akabaki hana chochote isipokuwa kama ni chakula alichojiekea tu kwa nyumba, maana shamba imeisha na mifugo wameisha, haezi chinja hata mwana kondoo ama mbuzi ale kila, na watoto hana hata mmoja wa kumliwaza ama kumtuma. Amebaki na mke wake peke yake, na mke wake akafika mahali akachoshwa na majaribu ya Ayubu, akaona njia pekee ni Ayubu atukane Mungu afe. Ayubu number 1 akasimama kama mtu mwenye mindset ya winner. Praise the name of Jesus. Mtu mwenye mindset aonagi mwisho hata wakati kila kitu kinaonyesha dalili za mwisho. Nasema hivi, mtu mwenye mindset ya winner haonagi mwisho hata wakati kila kitu kinasema ni mwisho wako. Ayubu aliona kila kitu hapa kinaashiria mwisho, lakini ndani yake alikataa kuona mwisho. Alipoambiwa na mke wake tukana Mungu ufe, akasimama akauliza mke wake, je, tutapokea mazuri tu kutoka kwa Mungu alafu tusipate mabaya? Mwambie mwenzako hata Mungu huruhusu changamoto. Haujamwambia vizuri, mwambie hata Mungu huruhusu changamoto. Praise the name of Jesus. Si kila changamoto inakuja ni shetani ameibeba. Kuna changamoto ambazo Mungu anaziachilia chairman kwa ajili ya kile kiwango anataka kukupeleka. Kuna changamoto Mungu anaziachia Baba Nyambura kwa ajili ya ule utukufu anataka kuleta juu ya maisha yako. Lazima uwe na nia ya mshindi, maana mtu mwenye nia ya mshindi akiangaliaga majaribu anaonaga chakula chake. Hapana, hujanielewa. Mtu mwenye nia ya ushindi akionaga majaribu anaonaga chakula, anaonaga ngazi, anaonaga neema, anaonaga cheo. Ngoja nikupe taswira sasa kamili. Ayubu akaondokewa na kila kitu, akapigwa na ugonjwa ambao haueleweki, hauna tiba, hauna nini. Maana Mungu alimwambia shetani, umeruhusiwa uguse ngozi yake. Imagine shetani akiamua kukugusa yeye mwenyewe na kidole chake, si virusi, si bakteria, shetani mwenyewe. Na ujue shetani nia yake ni kuua Ayubu, na Mungu alijua kabisa huyu jamaa nikimwachia aguse roho ataua. Akamwambia nenda uguse ngozi na usiguse roho yake, gusa ngozi na usiguse roho. Kwa hivyo shetani aligusa na pawa yake yote, Akatembelea Ayubu, akamwekelea nguvu yake yote ya uovu, akagusa. Kuanzia hapo Ayubu akaanza kujikuna kama mwenda wazimu. Gr, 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 gr. Yaani siku moja Ayubu ameshajijaza vidonda kila mahali, akapewa gunia la mnajua zile vikapu za Manila. Wale mmezaliwa raundi hamjui vikapu vya Manila nyinyi. Nyinyi mnajua tu vikapu vya kamba. Kuna kikapu kinaitwa kikapu cha kamba za Manila. Unakata kipisi hivi, ukijifanya hivi ama ujifanye hivi nacho. Ayubu akapewa kipisi cha kikapu cha Manila ajikwaruze nacho. Sasa anajikuna nacho, anajikuna. Ngoja nikwambie, akajikuna. Saa hiyo Ayubu anakonda. Saa hiyo anageuka sura, utukufu unaondoka. Rafiki zake watatu ambao wametajwa hapo waliposikia habari ya mapigo yaliyompata, wakapatana wakasema, twendeni tukamwangalie rafiki yetu, na kuonyesha taswira. Biblia inasema walipofika mbali wakamtazama Ayubu, hawakumjua. Sema hawakumjua. Wanajua ni yeye ndiye yule, lakini sura si Ayubu tena. Ni yeye ndiye yule, lakini mwili si wa Ayubu tena. Biblia inasema wakamsongelea. Walipomsongelea, sikiza, nataka usikie na kupa taswira ya mateso ya Ayubu, ndio ujue kuna wakati mtu anapita, Mungu anaachilia majaribu kwa ajili ya utukufu ambao anauleta kwako. Kama hauna nia ya mshindi, ni rahisi ukitokomezwa na majaribu. Ndio maana kuna watu leo wengi wameuacha wokovu maana walipitia changamoto. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kuna watu hawako kanisani leo walikata tamaa maana hawakusaidiwa na kanisa. Lakini ngoja nikwambie, wakati Mungu amepanga kukupeleka mahali, anaweza ondoa msaada hata wa kila mtu. Nia yako ya mshindi ndio itakupatia kutokea kwenye hiyo majaribu. Sema amina. Inasema hivi, basi walipovua macho yao nao wakali mbali wasimtambue. Sema wasimtambue. Yaani rafikize wasimtambue. Wakainua sauti zao wakalia, wakapaza sauti, hey, jamani, yule ni Ayubu. Wakalia tena, wakainua sauti. Hawakulia kimoyomoyo. Biblia inasema wakainua sauti wakalia. Eh? Baba Makarias, yaani upigwe na majaribu kama hayo, alafu sisi tunatembea pale unaishi, tukiwa kwa geti tunakuona Mama Makarias amekusaidia uko hapo nje, tunaangalia tunasema, hey, ni Auma huyu. Ui. Ni Auma. Tunakujua lakini sura si ya Auma tena. Tunakujua utukufu umekuondokea. Tunakujua unakaa mtu aliyeachwa, kama vile Biblia inasema Yesu alionekana mtu aliyechukiwa, aliyeharibiwa uso Yesu. Wacha ile movie unaonaga ya Yesu, taswira kabisa ukisoma kwenye maandiko utaona taswira ya Yesu, kile alichokipitia. Maandiko yanakupa taswira cha alichokipitia Yesu, ndio awe mshindi, ndio aketi katika mkono wa kuume wa Baba. Sema amina. Sema hamna chochote kitakacho nikatisha tamaa. Sema hamna chochote kitakachozuia mtumishi. Sema hamna chochote. Unakiri kwa sauti, kwa mamlaka. Sema hamna chochote kitakachozuia maono yangu niyafikie. The mindset of a winner is a prepared mind. Hallelujah. Nia ya mshindi ni nia ambayo imeandaliwa. Wengi wanakaga kana kwamba wanafumaniwa. Wakainua sauti wakalia, kila mmoja akararua joho lake. Sema akararua. Wewe unafikiria Ayubu alikuwa anafananaje? Ndio wararue joho, si koti wafungue. Walikuwa wanavaa majoho. Kila mtu akashika joho lake hapa juu. Sababu yani uchungu aliokuwa anaupitia Ayubu waliuhisi wenyewe. Maana wanajua mwili wa Ayubu, Wanajua utukufu wa Ayubu, wanajua sura ya Ayubu, lakini wameona wakaona mtu tofauti, na wakajua mapigo amepitia. Sio mwili tu, huyu bwana amefiwa na ngamia zake zote, amefiwa na kondoo wake wote, ameondokewa na fahali wake wote, mashamba yake yote yamechomeka. Ndio huyu amepigwa sasa, hata hajulikani sura. Wakalia, wakararua mavazi. Sema wakararua mavazi. Alafu wakainua mavumbi, nasema wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni, wakachota mavumbi. Angalia uchungu, sikiza. Wakachota mavumbi hivi, wakayarusha juu, wakiekelea vichwa vyao, wanalia kwa ajili ya mapito ya Ayubu. Lakini angalia nia ya mshindi. Ayubu ameketi pale, eti anajitia moyo akisema, je, tutapokea mazuri tu kutoka kwa Mungu? Sijui kama tunaweza pata waokovu leo ambao wako na nia ya washindi, ambao wanasema I am an overcomer. Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi, Bwana akiwa upande wetu. Sijui leo kama ninaongea na watu wenye nia ya washindi wanaosema ya kwamba hata kama leo napitia umaskini, lakini kwa ajili ya Bwana nitaendelea kusimama, sitajichanganya, nitasimamia wokovu, sitajichanganya, nitaomba kwa bidii, sitajichanganya, sitakata tamaa, nitaendelea kufunga, nitaendelea kutoa sadaka zangu, nitaendelea kusimamia utakatifu, maana pale mbele ninaona ushindi wangu. Sikiza, ngoja uone hii kitu ujue ilikuwa hivi. Kisha wakaketi chini pamoja naye muda wa siku ngapi? 7. Wakaketi chini na pamoja naye siku ngapi? 7. Wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake alionayo ni makuu mno. Maana neno mashaka hapa inamaanisha mateso, shida, kilio. Imagine Patterson, mtu aje kukutembelea akae na wewe siku 7 na hakuongeleshi. Hawakuongea na Ayubu kwa siku 7. Siku 7 walikaa na Ayubu wakilia, kutafakari uchungu anaopitia. Mtu anajaribu kuongelesha Ayubu, anashindwa, nitamwambiaje? Nitamtia moyo kwa neno lipi? Unajua, ngoja nikwambie, mtu mwenye nia ya mshindi haangaliagi ni kina nani wanamtia moyo, anaangaliaga mahali anaenda. Mtu mwenye nia ya mshindi, a mindset of a winner, he always focus not on the encouragers but on the vision. Let me tell you, if you will focus on the people who are going to encourage you, sometimes even the encouragers, they don't know what to tell you. Hawa wajamaa wakiwa watatu walikaa na Ayubu siku 7. Wewe unataka kuniambia hii changamoto ilikuwa inakaaje? Hata kama basi ni kukaa na mtu, at least asubuhi mpaka jioni tunaelewa. Siku 7 hamuongeagi na mtu na mmekuja kwake chairman. Siku 7 watu wanakaaje kwako hawakuzungumziaje? Yaani walipigwa na butwaa, kama ni majaribu hawajawahi ona kama haya. Na ndio ujue huu msalaba ulikuwa wa Ayubu. Hawa ndio baadaye walimgeuka, walipokaa na yeye wakaomba, wakafunga, wakaona ishi, wakamgeuka, wakamwambia Ayubu, itabidi utubu dhambi. Haya mapigo si ya kawaida, hakuna mwenye haki anaweza pitia changamoto kama hii. Unajua hapo ni kusemaje? Tumekuondokea wewe na nia yako. Ukiamua kushinda ushinde, ukiamua kushindwa shindwa. Sikia nikwambie, mtu mwenye mindset ya kushinda anajuaga niko peke yangu safarini, siko na watu. Kama watanitia moyo sawa, kama watanitia moyo mimi lazima nishinde. Kanisa la Kristo, Yesu anainua watu ambao wanaweza ona mbali, sio watu ambao wanashindwa kuona mbali wakingojea kutiwa moyo na pastor. Eti pastor asipokuja kukuona sasa. Kama mwingine nilikuwa naona klipu yake, statement zake zinatembea mtandaoni, eti alikosa kutiwa moyo na mhubiri fulani. Alipiga simu kwa mhubiri, mhubiri amsaidie. Mhubiri akawa yuko busy hakurespond. Akatiwa moyo na mashehe, kwa hivyo akaamua kuwa Muislamu. Ha. Hiyo ni kusema nini?
You don't know what you are doing. You don't know who is Jesus. You don't know what is salvation. Eti kwa sababu kanisa likukutia moyo ukaamua kuwa Muislamu maana walikutembelea. Tembelewa na Waislamu, kakuwe Muislamu. Alafu tuone pale mwisho wa safari kama utapata uzima wa milele. Hao ndio watu walifuata Yesu kwa ajili ya mkate. Amen. Walimfuata Yesu kwa ajili ya mkate. Mkate ukikosekana wanakosa kwenda ibada. Walimfuata Yesu kwa ajili ya umati, si kwa ajili yao. Yesu mwenyewe alikataa watu. Yohana 2:25 Biblia inasema Yesu hakujimaanishia kwao, maana alijua wanadamu ni kina nani. Kama Yesu mwenyewe hataki kutiwa moyo na wanadamu, we nani unataka wanadamu wakuinue? Unajua ni watu wangapi wanapitia shida zao kimya kimya? Eti unamwacha Yesu kisa na maana hukutiwa moyo. Praise the name of Jesus. Watu wanapambana na hali zao kwenye ndoa, unawaona kanisani ibadani wakicheka, wakiinua mikono, nafikiria kila kitu ni sawa, kumbe wanakabiliana na moto. Praise the name of Jesus. Watu biashara, saa hii shule zinaenda kufunguliwa, wengine hawajui school fees iko wapi, lakini ibadani wanainua mikono, wanamsifu Yesu. Praise the name of Jesus. Mwambie mwenzako, pokea neema, kuwa na nia ya mshindi. Praise the name of Jesus. I said hallelujah. Mwambie mwenzako, kuwa na nia ya mshindi. Hallelujah. Wacha nisome Joshua alafu tumalizia. My God, my God. Nataka nisisome maandiko mengi lakini yako mengi. Na mimi najua nyinyi mnataka nisome mengi. Si mnataka nisome mengi? Mmeshagawanyika. Hapo mmegawanyika. Joshua 21. Acha nikuhubirie, maana mvua pia inanyesha, nikikuachilia utaenda wapi? Siwache ni take advantage ya mvua nikuhubirie. Joshua 21 from verses 43 to 45. Joshua chapter number 21. Lata paradoshada. Jesus, thank you. God is able to do just what he says he will do. He's gonna fulfill every promise to you. Don't give up on God, 'cause he won't give up on you. He's able. Oh, oh, oh. He's able. He's able. Oh, oh, oh. He's able. Look at this. This is the end product of every person with the mindset of a winner. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwa baba, ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa mumo. Praise the name of Jesus. Sema Bwana alitenda alichosema. Let me tell you, anybody with a mindset of a winner is a candidate of victory. Yeyote aliye na nia ya mshindi, usiangalie umetoka wapi, umezaliwa wapi. Hiyo sio yako kuangalia, angalia mahali unaenda. Praise the name of Jesus. Pastor Michuki, I'm always focused. I am taking this ministry international. I don't care where I am coming from. I am concerned about where I am going. I don't care who is encouraging me. I care the one who called me. I don't care what people say. I care about what he is saying. Your amen is not the best.
Let me tell you, wana wa Israeli walianza safari wengi, lakini si wote waliofika Canaan. Lakini ukweli wa neno ni kwamba ilifika wakati neno likaandika, Bwana aliwapa Israeli nchi yote ambayo aliapa kwamba atawapa, aliyowaapia atawapatia baba zao. Ni kweli inawezekana ilichukua muda, lakini waliosimama walipokea. Ni kweli kulikuwa na changamoto, lakini waliopuuza changamoto walipokea. Ni kweli walikutana na majitu, lakini waliobakisha macho yao kwa Mungu walipokea. Ninatangaza neema juu ya mtu atakayebaki amemtazama Bwana atafikia maono yake. Atakayebaki amemtazama Bwana ataurithi uzima wa milele. Atakayebaki amemtazama Bwana ataiondokea hiyo aibu. Atakayebaki amemtazama Bwana siku moja atafurahia pamoja na washindi wengine. Haleluya. Inasema basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki kwa kukaa na kukaa mumo. Sikiza 44. Kisha Bwana akawapa raha pande zote. Sema raha pande zote. Hakuna raha inakujaga kama ukushinda. Raha inakujaga baada ya kushinda. Nasema raha inakujaga baada ya kushinda. Hauwezi kuwa na raha wakati bado uko kwenye majaribu. Unakuaga na raha ya muda mfupi tu, ukigeuka unaona ile shida iko pale, raha inatoweka. Lakini ile siku utajua leo nimemaliza. Praise the name of Jesus. Unajua leo Madam Director bado unakuaga na raha, lakini utakubaliana na mimi kuna wakati hiyo raha ikuagi raha. Kuna wakati unahamaga kwenye raha, unaingia kwenye ulimwengu wa mawazo na kukabiliana. Unaangalia hii ni Januari inakuja, unaangalia hii ni senior, unaangalia hii ni nini, unaangalia hii ni nini. Vitu vyote viko hapo mbele yako havijatimia na unatamani vitimie. Hata kama ulikuwa unakula nyama ya Krismasi, ile raha ya Krismasi unasikia imetoweka. Amen. Hiyo raha ya muda mfupi ni Mungu anakuaga akitutia moyo. Praise the name of Jesus. Mwambie mwenzako usidanganywe na raha ya muda mfupi. Kuna watu wanadanganyagwa na raha ya muda mfupi sababu umejenga kanyumba, sasa unaacha kufunga na kuomba. My friend, kuna wakati hiyo nyumba itakuwa haikaliki. Praise the name of Jesus. Endelea kuomba, kuna utukufu mwingine uko hapo juu. Praise the name of Jesus. Saa ile umenunua kagari usidanganyike, endelea kuomba, kuna utukufu mwingine uko hapo juu. Haleluya. Biblia inasema Bwana akawapa raha. Sasa si raha upande mmoja, sasa ni raha pande zote. Wakigeuka huku raha, wakigeuka huku raha, wakigeuka huku raha, wakigeuka hivi. Unajua hivi ni kusema nini? Kuna wakati utafika pande zote umezingirwa na raha. Ukiangalia watoto starehe, ukiangalia kazi starehe, ukiangalia nyumbani starehe, ukiangalia mashamba starehe. Ni kama muamini eh? Mumepitia moto sana eh? Ndio maana Bwana amenituma. Sasa my pastor anahubiri vizuri, hili neno ni zuri, litakuja kuwa litakuwa maana imeandikwa Bwana akawapa raha pande zote. Na pande zote maana yake ni pande zote. Haleluya. Na hicho kitu ninakiona kwa ajili ya Glorious. Kuna wakati Bwana atatupatia raha pande zote. Tukiangalia jamii zetu raha, tukiangalia huduma inavyosonga raha, tukiangalia injili inavyohubiriwa raha, tukiangalia uchumi raha, kila kitu kimetuzingira jina raha. Watu wanatusema yapi mema, maana kuna majira ya kusemwa vibaya. Usiogope saa ile unasema mabaya, ni majira. Usiogope saa ile wanakusengenya kwa ajili ya madeni, ni majira. Haleluya. Wewe ona mbele, mwambie mwenzako angalia mbele. Anasema mwambie mwenzako angalia mbele. Puuza. Yesu aliudharau msalaba, aliustahimili msalaba, akaidharau aibu. Praise the name of Jesus. Pande zote aliyokuwa amewaapia. Sawa sawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao.
Wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Sema kuna wakati maadui wanakuwa kitoweo, wanakuwa mboga. Yaani Mungu anawamaliza. Unajua vita vyetu sasa si vya mwili, vita vyetu ni vya roho. Kuna wakati unafika mahali adui akijaribu kusimama anakosa nguvu. Haleluya. Akienda kukusema anakuta watu wote ni wa upande wako. Unaenda kumwambia huyu habari za Pastor Michuki, anakuambia we huyo ni nabii wa Bwana, hebu ondoka usiniletee ukoma. Unaenda kumwambia umesikia habari za wewe banani Michuki, achana eh. Kila mtu wewe, yani adui wanakuta wote wamemalizwa, maana Mungu ameamua kukupa raha. Na saa hiyo ndio unashuka, ukitokea pale mjini, ukiteremka tu unaona kila mtu ana admire glory. Sema glory. Kila mtu ana admire utukufu unaotembea. Ukigeuka unaona kila sura inakusmailia. Yaani wanakuambiaje, umeshinda, umeweza, umeweza, umeweza. Tuliona mwisho wako, lakini tumeona Mungu wako. Nasema waliona mwisho wako, lakini leo wanasema tumemuona Mungu wako. Waliona ukiisha, leo wanasema tumemuona Mungu wako. Waliona ukizikwa, leo wanasema tumemuona Mungu wako. Kwa sababu ulitembea na nia ya mshindi. Sema Bwana Yesu, nipe nia ya mshindi. Haleluya. Inasema hivi, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena. Mwambie mwenzako neno la Bwana haligusi chini. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo yote. Ndivyo imeandikwa. Mbona usomi eh? Mimi nilifikiria tutasoma na wewe hapo pamesema yalitimia mambo. Fungua Biblia yako tumalizie hapo. Hapo ndio ninamaliza kuhubiri. Yalitimia yote. Mwambie mwenzako maono yako yatatimia yote. Mwambie maono yako yatatimia yote. Yaani kama uko na nia ya mshindi na unamtazama huyu Yesu. Mwambie mwenzako kama uko na nia ya mshindi na unamtazama huyu Yesu, maono yako yatatimia yote. Hakuna hata moja litaanguka chini. Hey! Haleluya. Hayo maneno yanapigwa muhuri na Daudi anaposema nilikuwa mdogo, sasa mimi ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Bwana aliyeachwa. Nasema hivi, hata kama 2025 inaisha, hakuna mwenye haki aliyeachwa. Hata kama imebaki siku tatu, hakuna mwenye haki aliyeachwa. Bado niko hapa kukutia moyo ya kwamba 2026 ni mwaka wa Bwana. 2026 ni mwaka wa Bwana. Tumesoma Biblia, yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yetu ndiye tunayemtazama, aliyepuuza msalaba, aliyepuuza aibu, aliyestahimili msalaba, ndiye tunayemtazama. Na 2026 Bwana atatuzidisha maradufu. Bwana atakuinua maradufu. Mahali umefikia kikomo, unaona kana kwamba hamna mbele, kuna mbele. Kama Ayubu alirejeshewa vitu maradufu, kama Ayubu alistahimili akiwa amepoteza sura, marafiki walikuwa hawamjui, walinyamaza siku 7, hawawezi ongea na yeye. Sikia nikwambie, ukiwa na nia ya mshindi, the mindset of a winner. Simama kwa miguu yako. Nipe kianguchisha. Jalabarata kaya bagada. Lakakayagagaga. Lataparada. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Nataka uombe ili ombi kwa kumaanisha, tena kwa nguvu sana.
Nataka uombe ombi kwa kumaanisha. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, ninapojiandaa kuingia mwaka mpya wa 2026, achilia nia ya mshindi ndani yangu, achilia nia ya mshindi ndani.